Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Mheshimiwa Riziki Pembe Juma amewaagiza walimu kutumia teknolojia ya utandawazi ili kufanya uchambuzi wa masomo wanayofundisha na wasitosheke na vitabu walivyonavyo katika skuli zao. Hatua hiyo itawasaidia wanafunzi kujenga ufahamu wa haraka katika masomo yao kwa umakini zaidi. Tujiunge na mwandishi wetu kutoka Pemba kwa taarifa zaidi.
Walimu kujenga utamaduni wa kujitolea kwa kuielimisha jamii, kwani Allah ndiye mlipaji wa nguvu zao.
Nakuombeni sana walimu, tujirekebishe katika ule usomeshaji wetu, tusione tabu sisi walimu kwa wanafunzi, kwa maana kwamba tuwe tunasoma. Afisa aliyehusika alisema kwamba tusitegemee zile reference zilizo wizarani tu, tutafute na vyanzo vingine. Na sasa hivi alhamdulillah, utandawazi umetandawaa. Simu yako pia inaweza kukusaidia ukampata, ukaenda kwenye Google search na ukapata material tofauti. Kwa hiyo tutumieni hizo fursa, tusigane tu kwenye kitabu ambacho nimeletewa rasmi ndio hichi hichi, siendi pengine, hatumsaidii mtoto.
Kwa upande wa walimu wa wilaya hiyo wamesema hatua kuchukua wanafunzi kutoka darasa la sita ambao hawana kiwango itakuwa ni changamoto kubwa katika mitihani yao ya kidato cha nne.
Baada ya mitihani hii ya taifa ya darasa la sita, tulitamkiwa kwamba wale watoto wa darasa la sita wasiofaa kuingia form 1 watarejeshwa tena msingi, lakini hilo halikuchukuliwa hatua, jambo ambalo kama mie ningekuwa mwalimu mkuu ningekuwa nishaanza kupata jawabu ya kuja kuwajibu mwaka 2019 kwa nini wanafunzi wa form 4 wakafeli.
Uhamisho wa walimu usifanywe katikati ya mwaka au mwezi wa saba au wa nane mwishoni mwa mwaka. Huu waathiri maendeleo ya wale vijana ambao tuwatarajia tuwafatishe mitihani. Tujalie wachukua mwalimu wa science ambao kwa ndio walimu nyeti watu wanaotafutwa, wampeleka skuli nyingine. Ile skuli unaomuondoa yule, wafikiri itakuwaje kwa wakati ule?
Naye afisa elimu mafunzo ya amali wilaya Micheweni Mbwana Shame ameiomba wizara kuiangalia wilaya hiyo kwa jicho la huruma, hasa katika suala la walimu wa masomo ya sayansi. Nikiripoti kutoka wilaya Micheweni, naitwa Raya Ahmada wa ZBC.